Naibu Rais Kindiki Kithure amewataka wanasiasa kukoma kuingiza siasa kwenye mipango muhimu tu ya serikali. Kindiki amesema serikali inaendelea kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata huduma bora za afya na kuhakikisha uchumi wa Kenya unaimarika.
Sehemu zingine za Kenya ndio hii Tana River yetu ikue. Wewe senator ukiwa na mswada wa kupeleka pale Senate wa kusaidia Tana River, utahitaji support ama kuungwa mkono na senator wa Kisumu, na senator wa Nyeri, na senator wa Mandera, na senator wa Taita Taveta, na maseneta wote wa Kenya. Kwa hivyo ukileta ukabila utaweza kusaidia watu wako, kwa sababu ukipeleka miswada yako kule hauna watu wa kuunga mkono. We must support one another and stand together as a country. Na mimi nataka niseme kwa niaba ya rais, vile tunasukuma maendeleo Kenya nzima, hii Tana River haitawachwa nyuma. Mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya ajira ya vijana wetu, tukisukuma Kenya mbele, hata Tana River haitawachwa nyuma, kwa sababu Tana River ni Kenya. Sasa hivi tuko na mpango wa kusajilisha wananchi wote katika bima ya afya. Mpango huu ni wa kuhakikisha bima ya afya sio kwa mtu ambaye ako na mshahara peke yake, hata mkulima, hata mfugaji, hata mama ama mzee ambaye hana kazi ajisajilishe, ili akigonjeka, akienda hospitali, bima ya afya imlipie gharama ya hospitali. Familia nyingi wamekuwa maskini kwa sababu ya kuuza mali yao kugharamia matibabu. Hiyo ndio gharama serikali inataka kutoa katika familia zetu. Na tumesema kama wewe uko na mshahara na unapata kidogo, utapatiana mshahara kidogo ili watu wote wapate bima ya afya, ikiwemo watu ya familia yenu ambao hawana mshahara.